Na kwa majina naitwa Boy Chido na tokea Boy Chido TV, na leo niko mtaa wa Sigara maeneo ya Kitunda mkabala na eneo la TANESCO. Kama tunavyoona leo tuko saluni moja. Kuna saluni moja ambayo inapatikana maeneo haya moja kwa moja ambalo lipo karibu na mkabala wa TANESCO, inafahamika kwa jina la Duke. Duke. Ukisikia Duke basi wahi kufika ili uweze kusafisha kichwa chako na huduma nyingi zinapatikana. Mimi sio msemaji sana, twende kashuhudie yaliyomo yamo hapa, ndo mahali pake. Ukitaka kuja kunyonyolewa vizuri uwe msafi, njoo hapa Duke Barber Shop. Moja kwa moja, karibu ndani guys. Naam, endelea kuenjoy na endelea kupata yale ambayo yanapatikana hapa Dukes Barbershop. Mimi si mwongeaji sana ila niko na mhusika mwenyewe ambaye mmiliki wa Dukes Barbershop anaenda kushare yale ambayo yanapatikana mazuri. Watu waendelee kuenjoy na wapi inapatikana hii Barbershop Dukes. Brother, endelea kushare kwanza majina yako, karibu sana.
Majina naitwa Ali, napatikana Buza mkabala na TANESCO. Huduma zetu za Duke zinazopatikana humu ndani, tunajishughulisha na huduma ya kunyoa, tunanyoa mtu vizuri, tunazingatia kokoto, mteja kwetu anapendeza vizuri, tunahudumia maharusi, tunahudumia mteja, anafanya huduma ya miguu, anafanya masaji, huduma zote zinapatikana Buza mkabala na TANESCO. Wateja mlioko mbali na wateja mlioko karibu tunawakaribisha sana Dukes Barbershop. Naitwa Ali.
Okay, ni kitu gani haswa ambacho kinawavutia sana wateja wa Dukes Barbershop? Yaani kitu kikubwa ambacho umekiboresha na ni kitu gani ambacho mteja akija hapa anakipata na anaendelea kuenjoy? Ni kitu gani haswa?
Huduma ya Dukes ni nzuri zaidi. Katika huduma za Dukes ambazo zinazopatikana Dukes huwezi kupata katika ofisi yoyote kwa Buza au kwa Temeke. Kuna huduma ambazo ukifanyiwa kwetu sisi huwezi kuzipata. Tumejitahidi sana kwa wateja wetu wa karibu na wateja wa mbali. Ukifanyiwa kitu Dukes Barbershop hautakaa ukaja ukasahau kama huduma ulipata sehemu, unaweza kuipata sehemu nyingine, lazima uje Dukes Barbershop. Ningewashauri kwa wale ambao hawajaweza kupata huduma yangu ya Dukes Barbershop, kama wako mbali wasogee karibu ndani ya ofisi waweze kujipatia huduma bora.
Na mtu kama hapafahamu Dukes Barbershop anatumia njia gani ili kuweza kufikia kwa urahisi zaidi ili aweze kupata huduma yenu?
Kwa mtu aliyoko Kariakoo anapanda magari ya gerezani Buza kanisani. Ukifika Buza kanisani utasogea kwa bajaji shilingi 500 mpaka Tane.
Umetuambia Dukes Barbershop inapatikana kwa njia ya Instagram. It means kwa njia ya kimtandao.
Yes.
Ndio hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka nijue Dukes Barbershop inapatikana kwa njia ya mtandao upi?
Dukes Barbershop inapatikana kwa njia ya mtandao, unaweza kuingia Facebook utaikuta. Utakapoingia Facebook kila kitu kimeelekezwa pale.
Ina maana nyinyi mpo kwa njia ya mtandao. Mko Facebook mnajiita Dukes Barbershop, lakini pia mnapatikana pale Instagram mnajiita Dukes Barbershop, na pia mtandao wa TikTok vipi?
Mtandao wa TikTok huko hatujafika, lakini naamini kadri tunavyozidi kwenda tutafika huko.
YouTube?
Tutafika huko.
Okay. Ni ubora upi ambao umeuona? Ubora ambao unaona kabisa Dukes Barbershop inafanya ina ubora zaidi au inaupiga mwingi? Ningependa kujua kidogo kiufupi.
Kiukweli Dukes tunaupiga mwingi sana ambapo tulipofikia, unaona wenyewe, kwa sababu mwanzo wakati tulipoanza tumeanza ndondondo mpaka sasa hivi tuko katika safari ya kwenda na Dukes, tulipofikia ni sehemu nzuri.
Nashukuru sana. Kwa kumalizia lako, jambo lako ni lipi au hamasa yako kwa kumalizia?
Kwa kumalizia tu kwa Watanzania wenzangu wenye malengo ya kutaka kufanya kitu kama barbershop, na washauri wasiogope, wawekeze katika barbershop.
Shukrani, shukrani sana brother.
Okay.
Na ulikuwa nami mtangazaji wako kutoka Boy Chido TV, tulikuwa Dukes Barbershop, tumekuja kushuhudia yale yaliyomo yamo, lakini pia mimi si msemaji sana, nenda katazame wewe mwenyewe interview ya leo, utaenda kujua yale ambayo yanapatikana Dukes Barbershop yaliyomo ni yamo au ni yale ambayo sitofahamu. Tuendelee kufuatilia Boy Chido TV, endelea kusubscribe, kulike na comment.
Matukio yetu yanapatikana kila siku. Kikubwa usubscribe channel yetu. Goodbye, asante sana.